Majina naitwa Station Sergeant Bahati Lugodisha, ni mkuu wa kitengo cha habari, mahusiano na elimu kwa umma, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Geita. Tulipokea taarifa ya tukio la mtu kuzama kwenye dimbwi, na baada ya kupokea taarifa hizo kutoka kwa raia mwema, tuliondoka mara moja Fire Station Geita kwa ajili ya kuja kuattend kwenye hilo tukio ambalo lilikuwa katika maeneo ya kata ya Lwamgasa, kijiji cha Serengeti. Baada ya kufika katika eneo hilo tulikuta kuna dimbwi ambalo linasadikika kuna mtu yuko ndani ya hilo dimbwi. Wataalamu wetu kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji walianza kufanya kazi ya kufanya searching and rescue. Kwa bahati nzuri haikuchukua dakika zaidi ya 3 tukawa tumefanikiwa kupata mwili. Bwana huyo amefahamika kwa majina ya Jovit Christian, anasadikika kuwa na umri wa miaka 23 mpaka 25, ni mkazi wa Kagera na kabila yake ni Mhaya. Kwa hiyo ina chanzo cha tukio inaonekana kwamba alikuwa na jaribu kuogelea lakini hakuwa vizuri sana kwenye kuogelea, na baada ya kuwa maji yamemzidi basi alizama kwenye maji, na wenzake walianza kumtafuta na kutojua halipokuwa, lakini baada ya kufika katika ile eneo basi waliona kuna baadhi ya nguo zake alizivua, amezivua viatu pamoja na simu, na walipiga simu kwa muda mrefu ikawa haipokelewi. Kwa hiyo baada ya kufika lile eneo walivyogundua, basi ndio wakatoa taarifa kwetu, na sisi tulipofika kweli tulianza kufanya search and rescue, na bahati nzuri tulipata mwili majira kama ya saa 8 na dakika 27. Inaonekana huyu mtu alikuwa anafanya mazoezi ya kuogelea, lakini maji yalimzidi kwa sababu pia yale maji yametuama na kuna kina kirefu. Kwa hiyo alizidiwa na maji, na tumeona kuna viashiria ambavyo alikuwa anajaribu kutafuta support kwenye udongo na akawa ameteleza bahati mbaya na akawa amepoteza maisha. Sisi tunasema wananchi wachukue tahadhari, hasa kipindi hichi cha mvua na kipindi chote wananchi wachukue tahadhari, lakini inapotokea tatizo lolote hakikisha wanatoa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kupiga namba 114. Hiyo ndio suluhisho sahihi kuliko kuendelea kufanya uokoaji pasipokuwa na utaalamu. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni wa kwetu sisi. Kwa hiyo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji liko tayari kuwahudumia kwa wakati wote. Tumepata taarifa kutoka kwa raia wema ambao wamesema wamejaribu kumtafuta ndugu huyu Jovit lakini hakuonekana. Lakini baada ya kufika katika lile dimbwi basi waligundua kwamba nguo zake ziko pale na simu yake ilikuwa ikipigwa kwa muda mrefu haipokelewi. Kwa hiyo moja kwa moja walijua yuko kwenye hilo dimbwi, na sisi tulipofika baada ya kuona vile viashiria kweli hawakuwa wametoa zile evidence kwa sababu nguo zilikuwepo na simu ilikuwepo. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuanza tu utaratibu wa kufanya uokoaji kwa maana ya search and rescue, na baadaye tulifanikiwa kumpata.